Yangu mimi nimekuja, lakini kama unavyoniona nimekuja sina furaha, ninalo ambalo limenikaa moyoni. Nikupa taarifa kwamba wifi yako ni mjamzito.
Eh?
Ndio.
Wifi yangu huyu.
Sasa basi, nimekaa nikawaza, nikawazua, nikasema hapana, niende kule kwa dada nikamweleze hili jambo. Baada ya kumweleza akalijua, basi ningependa tufanye mpango mmoja, mimi na wewe tuongozane naye yeye, tumpeleke kwao kwa mama yake, ili tujue ule ujauzito ni wa nani, kwa sababu mimi kakako kama unavyonijua, tangu nipate yale maradhi mambo tena ndio hivyo teterete. Sasa tukajue ujauzito ni wa nani ule.
Sawa kaka, nimekuelewa, ila kuna jingine.
Ndio. Lipi hilo nalo?
Yule mtoto wetu ni mjamzito.
Eh?
Eh, mjamzito. Mjamzito, nimekaa naye tena chini nikamweleza, haya, huyu mwenye mimba yake ni nani? Akanambia ni yule kijana Ndolele. Nikamwambia eh, akasema eh. Kwa hiyo kaka, ndio hivyo
Ah, kweli ukistaajabu ya Musa.
utakutana na Firauni.
Naam.
Lakini hili swala la huyu binti yetu halisumbui sana, kwa sababu huyu kijana ni mtu ambaye anajielewa na ni mtafutaji, mchakarikaji.
Ni kweli. Mchakarikaji, naam. Ndivyo, ndivyo.
Kwa hiyo hapa bora umekuja tulifanye ile swala aozeshwe.
Sasa hapo sio ikiwezekana, ni kumwozesha tu,
Sawa sawa,
maana ambako kufikia hali hiyo ni kwamba wanapendana.
ni kweli.
Asante, asante sana dada kwa taarifa hizo.
Basi sawa kaka. Sasa mimi naomba tuseme hivi leo hili swala la wifi tulifanyie kazi,
Sawa sawa
tukajue huu ujauzito ni wa nani.
dada, asante sana.